Eh bana, kweli mtu sio nyau. Dada yangu kurudi tu. Ananiambia njoo kakangu, uko wapi? Njoo, kuna zawadi zako wapi? Njoo Kigamboni. Kigamboni sehemu gani?
Kigamboni.
Njoo Makunduchi Villa hapa apartment. Wanaitwaje hapa?
Makunduchi Villa, Makunduchi Villa Motel. Sio motel, hotel. Makunduchi Villa Hotel.
Makunduchi Villa Hotel.
Yes.
Sasa dada yangu, labda nikuulize, wewe umetoka Sauzi na nimekuona kwenye msafara Chris Brown. Hujui wewe unaekaeka sana wewe. Kabila gani kwanza, Msambaa au Mdigo?
Ah, mimi wote juu juu.
Jamani, huyu malaika kweli nimemshindwa. Malaika, nimekushindwa tabia dada yangu. Kwenye msafara Chris Brown. Wewe unaekaeka. Hapo sasa nikwambie kitu. Wewe una akili sana. Yaani kweli ulienda kustarehe na kurudi. Lakini mwingine angetuongopea. Yaani umeenda kufanya jambo lako, umemaliza show, umegeuka. Mungu akubariki sana.
Yes.
Yaani una akili sana. Kwanza nataka kushangaa wewe unaiwezaje ile nchi ya South?
Nilihosti. Ah.
Maana yake huwezi kuishi mpaka uwe na mapengo. Lakini wewe kana kusema malaika atapaweza kweli? Maana ile nchi kila mtu ana mapengo. Lakini wewe umekaa siku tatu, wazungu wanakuambia almost. Upo kwenye msafara wa Chris Brown, kwenye jukwaa ulikuwepo, kwenye show ulikuwa. Malaika wewe kiboko. Oya, yani anakufundisheni tabia visikolo kwinyo. Ongeeni, fanyeni nini, lakini huyu dunia yake. Kwa kipaji alichokuwa nacho. Wewe mwenzangu. Oya, na leo kanita kwake Kigamboni, Makunduchi Villa.
Ni zawadi.
Zawadi gani?
Pipi.
Na mnamuona sasa huyu.
Nikuletea pipi.
Yaani umetoka South Africa Chris Brown umeniletea pipi.
Ah, najua ndio kilichokuwa kinafuatia kwamba vipi zawadi zangu pipi hizi hapa.
Jamani, malaika kaniletea pipi. Anajiwahi, nilikuwa nani nimpe maneno yake, anajiwahi. Nikwambie kitu. Wewe sasa hivi ndo kama vile tuseme dada wa taifa. Wacha waongee wanune.
Ah.
Oya, usifanye mchezo kwenda South kukaa siku tatu kwenda kumwangalia Chris Brown na kurudi. Bei gani unafikiri pesa yake?
Business class.
Business class bei gani pesa yake? Na maisha yako ya kawaida tu. Yaani unaonyesha hatutaki mdomo, vitendo. Unaweza. Kuna mwanamke gani Mtanzania aloenda kumwangalia Chris Brown South? Kwa nauli yake. Maana mnasema oh, dada kaitwa na nani, kaitwa aitwe na nani? Anamsubiri wa kumuita Mungu tu wa mwisho. Kaenda mwenyewe na karudi huyo hapa. Hana mbambamba wala nini, matableti kokorochi tupa nje ya geti. Linga malaika. Malaika hilo, mtaongea sana. Haya maisha kwanza usipoongelewa wewe si binadamu. Leo kanileta Makunduchi Villa apartment.
Yeah.
Leo nalala huku Makunduchi Villa apartment. Oya, kwa msimu wa sikukuu, kwa msimu wa mwaka mpya, naomba uli
Book Makunduchi Villa, Makunduchi Villa Hotel.
Nasikia kazi?
Ina swimming pool, ina michezo ya watoto. Watu wana enjoy.
Nasikia kazi? Kwa msimu wa sikukuu booking mapema Makunduchi Villa. Tuko Kigamboni. Sawa jamani? Kigamboni wapi?
Kigamboni.
Wewe ndio umejenga Kigamboni wapi?
Mji Mwema.
Mji Mwema.
Yes.
Haya jamani, mnasikia kazi wenye mji wao. Tuko Kigamboni Mji Mwema Makunduchi Villa. Naomba mfike mapema mtufollow uwai booking mapema.
Yeah.
Tarehe 20 ngapi anakuja nani?
Tarehe 26 Christian Bella.
Unasikia kazi tarehe 26. Ngapi?
Tarehe 26 Boxing Day, Boxing Day, yeah.
Tarehe 26. Boxing Day ndani ya Makunduchi Villa yupo Christian Bella. Nani kama mama, heshima ya ndoa. Malaika wewe. Oya, ananipa upepo huyu. Nyie ongeeni lakini mimi ananipa mipango napata riski. Washamba nyinyi. Acheni maneno maneno. Huyu mtu yeyote ukimletea riski unadili naye. Mambo ya kijinga kijinga pita kule. Maana mna maneno sana mitandaoni na mabando yenu 2000 haya. Huyu mimi ananipa mipango, ndio maana muona kutwa ni naye. Akirudi wote akienda Ulaya ni naye. Kwa sababu ananipa riziki. Kakaangu Doto tangaza hapa, chukua milioni nachukua. 500,000 siachi, ndio maisha. Wewe mwenye mamilioni 100 mpango wako. Na huyu anaishi kwenye mji wake.
Jamani kawachamba tena la.
Huyu anaishi kwenye mji wake Kigamboni, gorofani.
Kawachamba mashabiki.
Achana nao, usiogope watu wewe. Wewe una hela unaishi gorofani. Linga dadangu.
Okay.
Ushoboki na mtu, ukiwa una mipango unatulia kwako Makunduchi Villa kama hivi apartment.
Yeah.
Unaniita kakaako tuna enjoy tunakula chakula cha mchana. Vichogo nyie. Umeleta zawadi gani nyingine?
Ah, hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Labda nikuongezee pipi nyingine.
Haya, malaika kaja na pipi kutoka kwa Chris Brown. Ana mambo huyu. Huyu naye anavibweka huyu. Yaani kutoka South kaja na pipi tu kwa Chris Brown. Oya, sema watu fudenke roho imekuumeni. Dada anaruka mwewe tu kama kaenda Buguruni karudi.
Na msafara hujauona.
Na msafara juu. Nimeuona dada yangu, niacha maneno. Anajishaua huyu kichogo huyu bichwa boksi. Eti msafara. Huyu naye huyu. Sawa, wewe ndio umebarikiwa kwa kaa mbele. Wenzio hawajapewa bahati hiyo kwa sababu maisha yao bado. Wewe uliobarikiwa, haya malaika linga.
Umenichamba na wewe.
Maana una mdomo kweli na msafara. Sawa, tumekuona kweli unaweza.
Nipe basi.
Sasa unanichamba tatizo. Ndio maana sikupi zawadi, nakupa pipi tu.
Baili. Baili huyu. Huyu kama mtu fudenke. Huyu baili kweli.
Ngoja niangalie kama kuna pipi nyingine, maana alipita na pipi nyingi.
Jamani, habari ya mjini Makunduchi Villa. Tarehe 25 eh?
Eh, tarehe 25.
Tarehe 25, Tarehe 26.
Tarehe 26. Yeah.
Christian Bella yuko hapa.
Pipi ziko nyingi.
Tuko Kigamboni Makunduchi Villa. Tarehe 26 mdogo wangu Christian Bella anaungurumisha. Unaona baba? Au niingie uone. Na hasira niingie uone. Niingie uone. Shamba. Eti uko wapi? Niko Makunduchi Villa Kigamboni. Leo hamnioni tena. Mpaka sikukuu ishe mwaka upinduke. Malaika, mbona umenijazia pipi kama Wahindi bwana? Unaye kama Isatambua anacheka cheka tu. Watu hata siwaelewage. Ah, si watu wa kuishiishi sana kule. Wana mambo mengi kwenye dunia hawa. Linacheka tu. Lishachukua madola yake South huko limerudi. Madola kenye kenye.
Hatari sana. Doto.
Hatari sana maneno ya dunia, si mimi.
Oh, pale.
Sasa ngoja anyanyuke hapa. Oya. Hapa nimewekwa, nimeambiwa nisiondoke mwezi mzima mpaka mwaka upinduke. Niko Makunduchi Villa Kigamboni.
Hapa mpaka mwezi upinduke.
Nasikia kazi mpaka mwaka kesho ndo tunarudi. Utafikiri niko Ulaya au niko wapi? Niko Makunduchi
Yaani wewe unaogelea, unakula samaki. Unaingia unachukua samaki una
Mama la mama hilo. Mtoto wa 2000 huyo. Huyu hapa.
Ndio mimi.
Malaika kumbe mtoto 2000.
Mtoto wa 2000. Na anakuonyesheni dunia. Na ananiambiaga Doto, achana nao. Sajali nilofanya mimi hamna mtu anaoweza. Hakuna mwanamke yote wa Kitanzania anaweza. Mtafanya sajali zenu za
Sio sajali ya dola 3000.
Oya, sajali zao hizo za kina Fidodido hizo. Lakini hapa breki. Sajali hapa ujue skani ya 10 zimeingia.
Unaizungumzia.
Skani ya 10 thamani yake hela skani ya 10 ndio sajali yake. Hizo zingine hizo mtanyewe Fidodido mtaishia hiyo sajali inafanyika Buguruni. Sajali inafanyika barabara ya mwisho. Malaika, una baya umeakanyaga kweli.
Nimekanyaga.
Si umenipa hela nyingi, niacha nipige kelele. Ukimwona mtu anamsemea mtu ujue kampa riziki. Na hatunaga maneno na mtu. Wewe tuseme ndo unatupeleka mjini. Sawa, ongea unachojua. Sawa, ongea unachojisikia, lakini sisi tunakula zetu bata Makunduchi Villa Kigamboni. Hatuoni tena Kinondoni kwenu. Tuko huku Makunduchi Villa. Ukimaliza naogelea na udindani na kula samaki na kula pweza na udindani.
Supu ya pweza sema.
Inajidai huyu basi anajiona kama Beyonce. Huyu anajiona kama yuko peke yake duniani.
Jamani.
Unajisikia sana.
Hata sijui kuringa. Pipi hapa. Sababu na watoto wangapi peleka?
Kuna watu mnatafuta hata nafasi ya kumsogelea, wanafiki hao. Huyo watu fudenke mna maneno. Mbona nyinyi wakati wenu ulikuwepo shaisha na sisi tuacheni. Mbona sisi hatujasema wakati wenu upo? Mnatutumia picha madubai wapi? Sisi tuko hapa hapa Kigamboni Makunduchi Villa. Hatuna hata mambo mengi. Lakini leo zinakuumeni. Nyie kutwa mnatupigia WhatsApp madubai huko kwenye malifti. Sisi tuko Makunduchi Villa tu kwenye familia yetu. Kigamboni tuna enjoy tu. Mpaka mwaka ugeuke ndo tunarudi. Apartment ziko kibao. Tunaogelea, kuna michezo ya watoto, kuna nini, kuna vitu vyote viko hapa. Sasa sio unahangaika na nini kwenye hii dunia? Eti mwaka ukigeuka naenda wapi? Unaenda wapi? Tufollow kwenye akaunti yetu, tupige namba za simu, njoo Makunduchi Villa.
Yeah,
Dunia yote iko huku sasa. Labda nikwambie, watoto wa mjini wote wako hapa Makunduchi Villa Kinondoni, Kigamboni.
Kigamboni.
Ndio watajua kwani Kinondoni ipo, Kigamboni tu. Sawa? Watoto wa mjini wote wako hapa. Hii ndo RV yenyewe. Hii ndo barazani. Ukisikia watoto wa mjini wako barazani ndo hapa Kigamboni Makunduchi Villa. Yaani watoto wa mjini wote unawajua wewe nani nani, wote wako hapa. Hadi wale vichogo wote wako hapa.
Kuna vichogo.
Vichogo hapo. Si kama wewe kichogo. Hivi Malaika usingekuwepo hivyo ungekuwepo vipi? Shaua cheko yake ya dharau kwa sababu ana hela. Cheko yake kama Isatambu.
Hatari sana.